Ukiachana na aliyekuwa kipa wa klabu ya Chelsea kuzungumza kuhusiana na N'Golo Kante kumiliki gari aina ya Mini Cooper ambayo kwa uwezo na pesa ambayo anapokea N'Golo Kante pale Chelsea hakuweza kabisa kutumia gari ya aina hii, lakini pia simu ambayo alikuwa anatumia ni Samsung fulani hivi ambayo ni ya zamani sana ambayo imepasuka pasuka kioo, na hatimaye N'Golo Kante alivyoulizwa akasema simu yangu inafanya kazi, haina haja ya kununua simu nyingine. Sasa hii ni kauli nyingine kutoka kwa Jamie Vardy ambaye alikuwa ni mchezaji mwenzake katika klabu ya Leicester City, na huu ndio ujumbe ambao aliuzungumza Jamie Vardy wakati Kante anasajiliwa na klabu hiyo ya Leicester City. Karibu nikufahamishe hivi N'Golo Kante sijui ana matatizo gani au ni ugumu, lakini hiki kitu ambacho amekionyesha sio kwamba ameonyesha anahitaji pesa, hapana. Ni moja kati ya maisha ambayo pia inawezekana amepitia, ndio maana amefikia hatua hii. Jamie Vardy alizungumza kwamba nakumbuka wakati tumemsaini N'Golo Kante pale Leicester City hakutaka kupewa gari kwa sababu alisema anaweza kufika mazoezini kwa kukimbia kila asubuhi. Bwana, licha ya kuwa N'Golo Kante anamiliki Mini Cooper, hata aliposajiliwa na klabu ya Leicester City alizungumza kwamba hataki kupewa gari na ana uwezo wa kukimbia na kufika mazoezini kwa wakati katika uwanja wa mazoezi wa Leicester City. Je, N'Golo Kante ana matatizo gani jamani? Hebu niambie hapo mwanamichezo kwenye uwanja wa comment. Ni ugumu au ni maisha tu anayoishi N'Golo Kante? Anajiita low-key yeye mwenyewe. Mimi sifahamu, unaweza ukaniambia hapo kwenye uwanja wa comment. Nimekufahamisha kupitia Sports ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mula. See you next time.